Kila mwaka kampuni iitwayo Avance Media huwa inatoa orodha ya vijana wa Kiafrika wenye ushawishi zaidi. Sasa wiki hii wameachia orodha ya vijana 100 wenye ushawishi zaidi Afrika kwa mwaka 2021. Na Tanzania tumetoa vijana 4, ambapo vijana hao ni pamoja na Zuchu, Mbosso, Hadija Jabiri ambaye ni CEO wa Eat Fresh, pamoja na Given Edward, yeye ni founder wa MyElimu Innovations, mtu wa ma-application. Kwa hiyo tech tumetoa mmoja, biashara tumetoa mmoja, alafu katika burudani tumetoa wawili ambao ni Zuchu pamoja na Mbosso. Kwa hiyo orodha hii imejaa watu wazito kwelikweli. Kwa mfano kuna watu kama kina Davido, Omah Lay, Burna Boy, Wizkid, kuna Tems, kuna wa South Africa kina Kabza De Small, kuna kina Larry Madowo, mtangazaji wa CNN kutoka Kenya, kuna Grand P, kuna Focalistic pamoja na wengine wengi. So ukitaka kuona hii orodha nzima nenda kwenye page ya Avance Media. Sasa Zuchu pamoja na Mbosso wamefunguka kuwepo katika orodha hii. Kwa upande wa Zuchu ameandika 100 most influential people in Africa, watu 100 wenye ushawishi zaidi Afrika, alafu akawa ameripost hiyo ujumbe kutoka kwa Avance Media. Naona hapa Diamond Platnumz amempongeza kwa kuweka hiyo ni crown kwamba ni queen. Kwa upande wake Mbosso naye vile vile ameripost hiyo post na kuandika, kwenye idadi ya watu 100 wenye ushawishi mkubwa barani Afrika, kijana wenu Mbosso Khan ni mmoja wao. Kutoka WCB, Zuchu pamoja na Mbosso wamewakilisha katika orodha hii. Then pia Hadija pamoja na Given Edward. Tunawapongeza sana vijana hawa kwa kututoa kimasomaso. Ukiangalia orodha hii kuna wa Nigeria wengi sana wamejaa katika waliotajwa hapa. Kwa hiyo kuona kwamba kuna watu pia kutoka upande huu inapendeza sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.